Mbona haya mengine hamuyaneni? Twayanena tangu wewe huyazawa, yanenwa hayo, hayakwanda kunenwa yeo. Kwa hivyo kuna na shekhe mmoja naye ametoa maneno ya upotofu ambayo kwamba hatukubaliani naye, kwamba oh, mashekhe nyinyi mwapiga makelele miraa, mbona hamzungumzi habari ya ushoga? Lini twalikubali ushoga? Hayo ni maneno ya upuzi kabisa yasiokuwa na msingi, kwa sababu watu hapa wako mbioni. Kabla wewe huyazaliwa shekhe, wewe ujiitao shekhe, watu wakataa mambo hayo na wayapinga na wayazungumza kwa nguvu zote, nguvu zote kuyapinga. Na hivi sasa yamepongia mijini na kutangazwa rasmi kutaka mambo haya yafanyike. Hii channel ya Abu Shuraim imekusanya mashekhe mara nyingi sana na kuzungumzia habari kama hili, kulikataa janga kama hili, na mpaka kesho lakataliwa, na kila wakati watu wazungumza kupinga jambo kama hili. Mimi nakushangaa ndugu yangu kuzungumza kwamba mashekhe ni wanafiki, hawazungumzi mambo ya ushoga. Basi pole sana, sisi hatukufundishwa kutukana, lakini utatufanya na sisi tutukane. Kwa hivyo tunavyojua mashekhe wetu wote kwa jumla walani kitendo cha ushoga, walani kitendo cha usago na machafu yote sisi tuwalani. Umalaya tunaulani, na kila sampuli tunafanya ya kukataa mambo maovu. Na leo tumeingia kwenye mongokaa na miraa, kwa sababu ni zitu zimekubaliwa zauzwa officially, twapigana zifungwe, hakuna ruhusa kuuzwa zitu hizi kwenye miji yetu. Na alhamdulillah hata huko bara kuna wenzetu wamejitokeza viongozi kadhaa kulani na kukataa mambo ya mongokaa na mambo ya miraa. Kuna wenyewe huko bara pia nimeona leo video wanawake wamekwenda kuvamia shamba na kukatakata miti ya miraa na miti ya mongokaa, wapiga kelele kwamba waume zao wapotea katika zao kama hili. Alafu nataka kumpongeza na kumuomba ashirikiane nasi ni makamu wa rais wa nchi hii, Bwana Gachagua. Mimi nampongeza sana kwa kazi yake mzuri kule kwao. Anajaribu sana kuziwia tembo haramu, na kila mara huwa akiamrisha watu washikwe na limwagwe ile tembo haramu, na mwisho ametoa amri kwamba chifu yoyote area yake lao kutapatikana tembo haramu kama hilo, basi atafutwa kazi. Kwa hivyo tunakwambia Bwana Gachagua, na mongokaa ni sawa na hilo tembo haramu unalolikataa wewe kwako. Tusaidie kitu hiki kiondoshwe katika nchi hii ya Kenya. Na tuwaambia wakulima wa mongokaa, wakulima wa marungi, kuna mazao mengi ya kupandwa na ardhi zenu mzuri, mwaweza kulima chai, mwaweza kulima kahawa, mwaweza kulima ngano, vitu vingi sana vya kulimwa, na soko iko wazi Mombasa, chochote mkietacho sisi tutakipokea, hatuna ubaguzi na mtu. Lakini masala ya mongokaa, masala ya miraa, masala ya ushoga, masala ya usago twayalani na twayalani kwa nguvu zetu zote. Mtu asitutuhumu kwa jambo hilo kabisa. Shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.